Ukubwa hapa Uingereza ni moja ya miji yenye mchanganyiko mkubwa wa watu kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Zaidi ya watu milioni 1 wanaishi katika jiji hili, na hapa ndio makazi mapya ya mchezaji wa kimataifa kutoka Tanzania, Mbwana Ali Samatta.
Kuna idadi kubwa tu ya Watanzania wanaoishi hapa Uingereza, na taarifa za nahodha wao wa timu ya taifa kusajiliwa na Villa zimekuwa za kusisimua mno. Mwanafunzi huyu amesafiri kutoka London akiwa na matumaini ya kumuona Samatta akicheza.
Naitwa Nakio Habib, mimi ni Mtanzania, ninasoma London, nimekuja leo Birmingham kumwona Mbwana Samatta akicheza. Nataka nisikie Waingereza na wenyewe wakiwa wanamsema Sama goal, Sama goal. Hii ni habari nzuri sana kwa Watanzania kwa mwaka 2020 kusajiliwa mchezaji wetu mkubwa Samatta.
Uhamisho huu wa kihistoria imekuwa ni ndoto yake Samatta, na sasa amejiunga na timu yenye mafanikio makubwa zaidi hapa Birmingham. Imeshinda ligi mara 7 na pia ni moja kati ya timu 5 tu katika historia ya England kuwahi kushinda kombe la Ulaya. Ndoto sasa imetimia. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha kuwa jina lake la utani la Samagol linaonekana uwanjani. Salim Kikeke, BBC, Birmingham.
Naam, na hatimaye basi ndoto ya mashabiki wa soka nchini Tanzania imetimia baada ya Mbwana Samatta mwenye umri wa miaka 27 kujiunga na Aston Villa kuimarisha eneo la ushambuliaji. Mwandishi wetu Sammy Awami alitembelea mashabiki nchini humo na kututumia taarifa ifuatayo.
Hatimaye ndoto imetimia. Mara kadhaa huko nyuma, Samatta alisema angetamani siku moja kucheza katika ligi ya Uingereza. Leo hii safari ya Samatta kung'ara katika ligi kubwa kabisa duniani imeanza. Huko Mbagala jijini Dar es Salaam, nyumbani kwao Samatta, furaha imetanda kuanzia nyumbani hadi mtaani.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ndoto ya Mbwana pamoja na mimi ilikuwa kwenda kucheza ligi kuu ya Uingereza. Najua Uingereza ndio sasa hivi ndio ligi inayopendwa zaidi duniani. Kwa hivyo mchezaji akisha kwenda Uingereza kwenda kucheza kule, basi anaona sasa ndio hakuna tena sehemu nyingine, wewe ndio kacheze wapi?
Kitendo cha yeye kutoka Tanzania kwenda kucheza nje, sisi kwetu zina faraja yake. Kwanza anaitangaza nchi yetu, pili vile vile anaitangaza kitongoji chetu cha Mbagala. Pia anatoa mwanga kwa wanasoka wengine kujitambua na wao kufuata nyayo zake. Kwa hiyo sisi tunamwombea baraka tu.
Asiishie hapo alipokuwepo, asilizike matokeo aliyokuwa nayo. Ajitume zaidi, hata kama akija kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa awe na changamoto zaidi, aonyeshe kiwango kama kile anachoonyesha kule.
Mwalimu wake wa zamani wa soka, kocha Boniface Mkwasa, anasema mafanikio haya ya Samatta si yake pekee.
Ni chachu kubwa kwa sababu ataitangaza kwanza Tanzania na Waingereza watajua kwamba pia Tanzania kuna wachezaji ambao wanaweza wakaungana na Samatta katika kuweza kucheza. Lakini pia itatupa na sisi changamoto ya kuweza kufanya jitihada zaidi ili tuweze kufika mbali, ili tuweze tuwatoe kina Samatta wengi. Watakapokuwa wako wengi watasaidia timu ya taifa na itaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na tukawa magiant katika Afrika.
Kwa msimu huu pekee Samatta amecheza mara 28 na kufunga mara 10, ikiwa ni pamoja na kuifunga Liverpool akiwa na timu yake ya zamani. Kwa rekodi hii, wengi wanaamini bila shaka nyota yake itaendelea kung'ara zaidi katika ligi hii ya Uingereza, ligi bora ya soka kuliko zote ulimwenguni. Kila la heri Bwana Samatta. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na kutoka Dar es Salaam naungana na mchambuzi Ezekiel Kamwaga akiwa katika studio zetu hizo za Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa msemaji wa klabu ya Simba wakati Samatta anahamia TP Mazembe ya DRC. Karibu sana Kamwaga. Inaonekana Samatta alijititimua mwenyewe mpaka kufika kiwango hichi. Unadhani kwa nini?
Ya, kwanza ni kwa sababu ya kujituma na kujitolea kwa ajili ya nchi yake. Nakumbuka miaka miwili iliyopita kuna wakala mmoja mkubwa alikuja Tanzania, na mimi nilifuatana naye kwenda kwa Samatta kwenda kuomba akacheze mpira nchi ya Qatar, lakini Samatta ingawa fedha zilikuwa nyingi, aliniambia kwamba yeye dhamira yake kubwa ni kucheza Uingereza ili aweze kufungua njia kwa ajili ya Watanzania wengine waende Ulaya, kwa sababu Tumeshaenda sana Qatar na nchi zingine za Arabuni. Kwa hiyo alitaka kufungua njia, ndio ilikuwa ndoto yake, na leo tuna furaha kubwa sana kwamba ametimiza hiyo ndoto.
Kwa muda mrefu wana michezo na wengine wenye vipaji kama Samatta wamekuwa hawapati msaada sana kutoka serikalini mpaka wanafika viwango fulani vya juu. Tanzania na nchi za Afrika Mashariki kwa ujumla, unadhani kufanywe nini ili kuwe na kina Samatta wengi zaidi?
Kwanza Zura, ni swala zima la walimu, makocha wa kufundisha. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Tanzania peke yake kuna jumla ya makocha ambao wamesajiliwa kwenye takwimu za TFF 317, lakini wanaofanya kazi ni 60%, na makocha wa kiwango cha leseni A ni chini ya 10, wako 7. Sasa jiulize, nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 50 inakuwa na makocha 7 wa kiwango cha daraja la kwanza, maana yake ni kwamba kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo ni lazima kwanza tuboreshe, tuongeze idadi ya walimu ambao wanafundisha huu mchezo. Lakini lingine kubwa, lazima tuhakikishe mpira Zura unachezwa, kwa sababu Samatta kama ulivyosikia mwanzoni ni mtoto wa Mbagala. Hakuwa na academy wala kitu, lakini alicheza Mbagala mpaka watu wakamuona na akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo lazima mpira uchezwe Mbagala, mpira uchezwe kwenye mashule, mpira uchezwe mitaani watu wanakoishi, kwa sababu bila watu kucheza hawawezi kuonekana. Lakini la tatu, nikimnukuu Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete, ukitaka kula lazima uliwe pia, kwamba ni lazima tuwekeze. Kwa hiyo ni kazi ya sekta binafsi kujaribu kutengeneza academy, hivi vyuo vya kutengeneza wachezaji, kwa sababu ukiangalia Afrika Zura, nchi zote ambazo zimeendelea kwenye mpira walianzia kwenye hizi academy. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kuwa na academy za kutosha. Lakini la mwisho Zura, ni lazima sasa sisi wazazi na jumuiya wa Tanzania kwa ujumla tufahamu kwamba mpira ni ajira, mpira ni taaluma, mpira ni kazi. Kwa sababu Mbwana Samatta umesikia hapo ni bilioni 10, hiyo ni zaidi ya bajeti ya baadhi ya wizara hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiona mtoto ana kipaji cha mpira, jamii kuanzia wazazi na watu wanaomzunguka tumsaidie, tumwezeshe aweze kufikia malengo yake.
Naam, Kamwaga, kwa kifupi umetaja makocha ambao wamefika daraja ile ya juu zaidi ni 7 tu kwa Tanzania, na hao makocha nao wanahitaji msaada, sio? Nani awasaidie sasa?
Ya, kwa sababu shida nyingine kubwa ambayo tunayo Zura, katika hao saba utakuta wengine hata timu za kufundisha hawana. Tatizo la kwanza ni kwamba kuna makocha ambao wapo lakini pengine hatuwaamini, tunaamini kwamba makocha wa Kitanzania labda hawana uwezo au kila kitu. Kwa hiyo ni lazima la kwanza tuwaamini makocha wa Kitanzania, tuwape nafasi ya kufundisha watu. Hata kama hawezi kufundisha timu kubwa hizi za tulizozoea kama Simba, Yanga, Azam labda na Mtibwa, lakini lazima tuhakikishe wanapata timu za kufundisha. Kama wana timu za kufundisha, wafundishe hata timu za vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 12, chini ya miaka 18. Kwa hiyo lazima wawe na kazi, kwa sababu kama nilivyokuambia, una makocha 317 wanaofanya kazi ni 60% tu, kwa sababu mbalimbali ambazo ziko. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wale ambao makocha wapo tunawapa kazi, na hii ni kazi ya vilabu, hii ni kazi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla.
Shukran. Naam. Shukran sana ni Ezekiel.